Chuti bakunzi ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramusa nongera kandi nk'abana mwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV idasiba ko mubazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hano iwacu, abarorezi, abarongozi, abakinyi bakera bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Nkuko mubizi, twama dusesangura ingene imigwi yatsindanye buri indwi, imigwi ya Primus League, imigwi ikina mu cicaro ca mbere mu higana rya Primus League iba yatsindanye. Uno munsi turi kumwe kandi n'umutumire wacu wana wasundi ni Muhammad Ramazan, benshi bazi ku izina rya Msumari wa Moto. Ni umwe mu bantu bafise ubumenyi, ni umwe mu bantu bafise uburambe mu mupira w'amaguru bivanye n'ingene amaze igihe kinini ari mu bintu by'inkino. Msumari wa Moto rero araza kudusesangurira ngene indwi ya 13 yari imeze n'ingene indwi ya 14 y'ihigana rya Primus League izoba iriko iragenda. Turagarutse ikibanza tuko dukoreramwo kino kiyago ni Arena. Ego, nkuko nabibabwiye rero, tukaba turi kumwe na Msumari wa Moto. Uwo nawe numwe nkuko nari mpejeje kubabwira yuko numwe asanzwe afise uburambe cyane cyane mu higana rya hano iwacu rya Primus League. Msumari wa Moto, vipi hali kwanza na pia assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu. Shukrani zangu za dhati sana zimwendee kwamba mtangazaji Busingwa pamoja na cameraman. Kwa kweli nashukuru sana kuweza kufika nafasi kama hii kuweza kufanya mahojiano na uchambuzi zaidi wa jinsi soka letu hapa nyumbani Primus League inavyoendelea.
Mzee, leo umeweza kupigia suti, tunaona umekija kivingine. Tuambie hii suti ilikuchukua pesa kiwango gani na viatu?
Shukrani sana ndugu yangu, maanake unajua kwamba mtu kishakuwa star, star ni mtu ambaye yuko tofauti labda na watu wengine. Hicho ni kitu kimoja ambacho labda watu wanabidi waelewe. Niliweza kuingia katika mfumo na kufuatilia anavyovaa msanii mmoja wa Tanzania Diamond pamoja na King Alikiba. Basi nikajaribu kuingia katika internet nikafanya komande ya koti Italy. Manake sasa hivi ukitaka kufanya komande ya kila kitu chochote duniani na waweke katika sur mesure kulingana na mwili wako inawezekana. Manake koti kama hii ni ile ambayo labda Diamond watu wengi wameshamwona anaivaa alipofanya komande pale Italy, na mimi nilifanya komande moja kwa moja Italy na ikaja na njia ya DHL.
Naona imekushika kabisa.
Hicho ni kitu kimoja.
Ndio.
Alafu kiatu kama hichi ni kiatu, mfumo wa kiatu ambacho anachokivaa King Alikiba nacho pia aliweza kuifanya pale Londres pale, ndo alifanya na mimi nikafanya komande na vikaweza vikachukua, na maana vyote viwili koti kama hii kwa pesa za hapa nyumbani kwetu ni milioni 1.
Chukua ngapi? Yaani umevaa milioni 1 hapo.
Koti, kiatu kwa pesa za hapa nyumbani kwetu ni 500,000. Maanake hapa nimevaa 1,500,000.
Na hizo pesa unaziingiza kweli kiurahisi?
Najijua, maanake huwezi ukatumia vitu vya kufika 1.5 milioni kwenye mwili wako usipojua kitu gani au kiasi na uwezo ambao unao na kitu gani unachokiingiza. Maanake ndio yale watu wanasema kwamba starehe ni gharama, na ukipenda kujiweka vizuri lazima ugharamie. Ukiingia starehe yoyote ile lazima udepense, utoe pesa. Maanake dunia hivi sasa pamoja na mambo ya swala, mambo mengine yote yanaendeshwa na pesa.
Alafu nasikia sikia marashi wamekuchukua pesa kiasi gani?
Marashi hii mimi huwa natumia marashi tena, situmie hizi za hapa nyumbani hapana. Mimi natumia za kutoka Oman au Dubai.
Ndio.
Maanake huwa naagiza pesa kiasi cha dola 100. Maanake marashi watu wengi ukisema marashi labda watasikia tu harufu, labda atafikiri harufu labda ya udi, hapana, hii ni parfait. Natumia perfume ya Inaitwaje?
Dola 1,000 Dola elfu moja au 100?
inaitwa On Man On. Dola 100, dola 100. Inaitwa On Man On. Ndo natumia.
Kwa hiyo hapo tuseme kwamba koti na kiatu inachukua milioni 1 pamoja na milioni 1.5 pamoja na kiatu na pamoja na marashi.
Na nusu.
Kwa hiyo
Marashi peke yake ni dola 100, iko pembeni tofauti na hizo pesa, kwa sababu hizo nimezitaja katika
Kwa hiyo tuseme kwamba ni tuseme kwamba ni kwa ujumla ni 1,800,000 au aidha tisa.
na 800,000 na zaidi, 1,800,000 na elfu.
30 na zaidi.
Naam. Naam, huyo ni star wa master Mohamed Ramazani, wengi wanamfahamu kwamba ni msumari wa moto. Naam, tukienda kwenye ligi sasa, tuliona kwamba ligi wiki ya 13 ilikuwa ikipamba moto, ambapo timu ya Flambeau du Centre iliweza kuifunga timu ya Olympique Star nyumbani kwao kwa bao 2-0, bao ambazo ziliweza kufungwa na mshambuliaji Ndikuma, mshambuliaji Abdurrahman Papley. Tuambie, tuseme kwamba Flambeau du Centre kuifunga Olympique Star, walikuwa wanafaa kuifunga Olympique Star Flambeau du Centre?
Ukilinganisha jinsi niliweza kuchambua mechi hiyo katika wiki ya 12 iliyopita, nimesema kwamba hakutokuwa mshangao wote kwa sababu ni timu ambazo zote zimekutana zikiwa sana hazipo mwari sana mzuri. Licha kwamba kuna umoja ameshikilia nafasi ya pili hivi sasa Msongati, lakini hao wamekutana Flambeau du Centre pamoja na New Oil, walikuwa wote kabisa hawajakuwa sana mwa ile hali nzuri ya kusema kwamba anafululiza huyu anafululiza mechi mbili anafunga, huyu anafululiza mechi mbili tatu anafunga. Hapana. Maanake kuna mmoja labda alikuwa anagawa anafunga anagawa anagawa, na mwingine anafungwa anajaribu kugawa anafunga.
Ndio.
Ndo niseme kwamba hiyo mechi haikunishangaza sana, lakini kama yale nilizungumza imekuwa inaweza ikamletea mwalimu wa timu ya New Oil shida kubwa sana.
Ndio.
Sababu yeye ndo alikuwa sana hayuko mwali mzuri sana, tofauti na jinsi Flambeau du Centre walikuwa.
Ndio.
Maanake yeye ndo alikuwa kwenye pressure kubwa sana. Na hatimaye kwamba mpaka hivi sasa tunavyozungumza hatujue uongozi wa New Oil utakuwa labda
Sio New Oil, ni Olympique Star.
Olympic Star.
Ya Diomedi pale.
Ndo pale narudi. Nilizungumza kwamba palmarès ya Olympic Star naijua kama huwa inafunga sana, inafanya vizuri mbele ya Msongati. Lakini sidhani mbele ya Flambeau du Centre kama wanaweza wakaambua kitu kama nilivyozungumza katika interview ambayo tulifanya wiki iliyopita.
Ndio.
Manake niliipa favori sana timu ya Flambeau du Centre kulikoni Olympic Star. Na ndo matokeo jinsi yalionekana. Manake walikuwa na haki ya kuwafunga. Walikuwa na haki.
Na hawa Flambeau du Centre ikumbuke kwamba walicheza hawana kocha mkuu ambaye ni kocha Kambaranga Innocent ambaye alikuwa tayari ameshafurushwa, na inasemekana kwamba timu ya Flambeau du Centre imeweza kumleta kocha mzungu ambaye aliwahi kuifunza timu ya Messager Ngozi. Amekuja katika kuifunza hii timu ya Flambeau du Centre. Tuseme kwamba baada tu ya Kambaranga kufurushwa ilionekana kwamba wachezaji wamefurahia kufukuzwa kwa Kambaranga na kuweza kujipelekea kufanya vizuri zaidi.
Sababu hata huyo mchezaji ambaye alifunga hizo bao mbili Papley ni mchezaji hivi sasa ambaye alikuwa na mechi nyingi sana aonekane. Maana yake hapewi ile chance. Na wakati mwaka jana kila mtu anajua kama aliweza kutoka mfungaji bora, aliweza kutoka Mary Joe na alitoka nafasi mzuri sana alipokuwa katika timu ya Kayanza United, ya Kayanza.
Alikuwa mwashambuliaji bora la.
Washambulizi bora. Na alikuwa ni mtu ambaye mgongo sana wa Kayanza. Maana yake mpaka kununuliwa pesa nyingi sana kwenda pale Flambeau du Centre. Ni kazi ya kwake alikuwa anaonyesha katika uwanjani ni kwamba yeye ni mchezaji bora. Lakini alivyofika pale pamekuwa hali ya sintofahamu kuto kuchezeshwa. Hiyo kwa kweli nasema kwamba baada ya kuwa kumtoa ule kumwacha ule ni kitu kizuri. Ndio yale nimekuambia kwamba ukocha huwa unakwenda na bahati. Maanake Kambaranga alipata ile nafasi, labda bahati haikuwa nyingi. Hakuwa na bahati katika ile timu. Maanake baada ya kutoka amebaki msaidizi wake na kuanza kufanya vizuri. Na wachezaji kujisikia kwamba hivi sasa tunaanza kucheza. Maanake wachezaji na mfumo wale kocha haukuendana. Hawakumjisikia.
Ndio. Naam, na upande mwingine timu ya Vitalo baada ya kupata matokeo mabaya ya Muinga na kuweza kufungwa na Olympique Star wiki ya 12, Vitalo ilirejea hapa na kuweza kukutana na timu ya Le Croco na kuweza kuifunga bao 2-1. Tuseme kwamba Le Croco amekuwa ni kilalo cha wote.
Mungu anampa mtakaye. Mungu anampa mtakaye, kama jinsi tulivyozungumza kwamba tunaipa favori timu ya Vitalo kufanya vizuri hapa nyumbani kwa kuwa atapokelea nyumbani.
Ndio.
Lakini mpira walituonyesha pale na ile timu ya Likroko ambayo ilikutana nayo hapa.
Ulikuwa pale nafikiri.
Nilikuwa niko pale. Manake kwa kweli ndio ile nimekuambia kwamba katika soka ni zile dakika 90. Na nyota nzuri siku ikishakuwa kama ni ya kwako, basi hakuna mtu anaweza kuipangua. Lakini kiaki na ukweli, Le Croco imecheza mpira mzuri kuliko ni Vitalo. Na Le Croco imeweza kukosea nafasi nyingi za kufanya vizuri kuliko ni Vitalo.
Ni ile kwamba Vitalo amepokea nyumbani, na Vitalo ni timu ambayo tunaijua kwamba ipo na mambo mengi sana ambayo wanapoandaa mechi hawezi kukubali matokeo mabaya mara nne mara ngapi, haiwezekani katika timu ya Vitalo kama tunavyojua.
Ndio.
Lakini nimshukuru sana ule kocha Robert ameingia pale katika timu ya Le Croco. Ikiwa kwamba watampa uwezo wa kuweza kuongeza wachezaji wengine kwenye ile timu, labda tunaweza tukaona mshangao, labda ile timu ikatoka kule ikabaki daraja. Lakini kwa dalili pamoja, cheza mpira yako yote, cha muhimu ni kuweza kufunga na kufanya vizuri. Pointi tatu.
Naam. Na upande mwingine baada ya Top Junior iliweza kugawa na timu ya Buja City bao 1-1. Kumbuka kwamba Top Junior ilikuwa na maliza siku inafatanisha mfululizo inafanya vizuri, lakini iliweza kukwamishwa nyumbani kwao na timu ya nyumbani kwao Kayanza na timu ya Buja City na mechi kumalizika 1-1. Tuseme kwamba hawa nguvu walikuwa wanalingana au labda Top Junior walizembea kwa kuona kwamba walikuwa wanafunga timu vigogo, labda waliona kwamba Buja City itakuwa ni mechi nyepesi na mechi kumalizika 1-1.
Haitakuwa mshangao sana, na kama utakuwa na kumbukumbu kwa wiki iliyopita, mechi kama hiyo niliweza kuwapa 50-50 kama unakumbuka, kwa sababu wote wamekuwa na mwamko, na nikazungumza kwamba hii Top Junior imekuwa na mwamko wa kufanya vizuri machi mbili mfululizo, na hii Buja City imeanza kufanya vizuri mbele ya Dynamic, yani imeamka kwa mara moja.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda kukutana wote wako na mwamko, na ndio maana niliwapa kwamba hiyo machi nimegawa hizo pointi kama vile 50-50, maanake machi inaweza kuwa ya kugawa, na angefunga huyu wala yule isingekuwa mshangao sana, kwa sababu wote wamekuwa na mwamko.
Ndio.
Ndio maana ile waliweza kugawa mechi hiyo bao 1-1. Niseme kwamba ni zote zitimu hivi sasa zimekuwa na mwamko.
Naam, upande mwingine Makamba wapiganaji wa Aigle Noir the Fighters waliweza kuifunga timu ya Polisi ambayo ni Rukinzo Football Club bao 2-1. Tuseme kwamba haya matokeo walikuwa uliyasema haya.
Nimesema
Sema kwamba Aigle watakuwa vizuri zaidi.
matokeo kwa sababu ni timu ambazo zimeshakutana mara nyingi sana, na Aigle Noir the Fighters huwa inafunga Rukinzo pasipokuwa na kuchoka, pasipokuwa na usumbufu. Tena wakimfunga wanamfunga kabisa kama vile kumpa onyo. Unaona, maanake mechi hiyo ambayo imekutanisha Aigle Noir the Fighters pamoja na Rukinzo pale uwanja wa Makamba Presque Park Complex Nkurunziza pale, kwangu haikuwa na mshangao. Haikuwa na mshangao. Ni kitu ambacho nikizungumza, ni timu ambazo nazizoea wanapokutana.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo kama hayo yamemtendea tu haki kama kawaida ambaye ana haki. Manake Rukinzo mbele ya Aigle Noir hana haki. Hana haki kabisa. Ni kama vile mtu unakwenda kumstaki mtu amekuiba. Amekuja kukuiba rasmi. Kuku na ndege jirani ameona kama fulani kaingia kabomoa. Wanakwenda kumstaki, alafu yule amekuiba apate sheria mbele yako, haiwezekani. Ndio hiyo mechi.
Na upande mwingine Royal Gitega Royal Football Club ya Muramvya iliweza kuipokea timu ya Flambeau de l'Est na mechi kumalizika sare ya kutofungana bila bila. Sema kwamba hawa nguvu zililingana na labda kiwango pia ni kiko sawa.
Wanakwenda wako msobe msobe wote wawili, wako msobe msobe, na ni timu bado hazijatuonyesha mwamko wa zile.
Bado hajatuonyesha soka.
Manake wamekutana ni kama vile wauguzaji wawili. Ni kama vile wagonjwa wawili. Kwa hiyo hata kama angelifunga umoja, basi angekuwa yale matokeo ya kufanya vizuri yasiyotegemea kwamba kesho tena tunaweza tukafanya vizuri.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba ni timu bado zote zinasinzia na hatujui yaliyomo ndani kama kuna matatizo gani kati ya hizo timu mbili. Niseme kwamba kadiri siku zinakwenda wako naenda wanaona kwamba tunapoteza pointi, tunafanya hichi, tufanye nini ili tuweze kuamka. Manake soka inakwenda na mwamko.
Ni kweli.
Leo unaweza ukalala ukasinzia, kesho unaweza ukasinzia, lakini hapana. Ukabidi kufanya mkutano, ukabidi kufanya mkutano na washabiki, mkutano na wachezaji na uongozi, kitu gani kifanyike ili mwa hali ambayo tulimo sisi itoke.
Ndio.
Hatukuzoea. Maanake zile ni timu ambayo hivi sasa licha kwamba huwa hazichezei sana mbali, lakini timu zote ambazo ziko na mashabiki na ni timu ambao zinafanya mwamko mzuri na mshangao mzuri, lakini zote mbili hivi sasa hatujaona yale ambayo Royal iliweza kuikwamisha timu kubwa kubwa mwaka ujao, mwaka jana walikuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio. Msimu unaokwisha mwaka jana walikuwa vizuri zaidi.
Maanake hivi sasa ile sura hatujaiona. Kwa hiyo nisema kwamba bado wana muda wa kujipanga, waamke, waamke.
Ndio.
Upande mwingine mambo yanazidi kuwa mabaya katika timu ya Burundi Sport Dynamique baada ya mechi inayokwisha waliweza kufungwa na hivi sasa wamerudia tena kupoteza mchezo wao mwingine na kuweza kufungwa bao 2-1 dhidi ya Messager Ngozi. Tuseme kwamba Burundi Sport Dynamique wanakwama wapi? Walikuwa walianza ligi vizuri, lakini kadiri ya siku baada ya siku wanaenda wanapoteza michezo yao.
Hii ni mesali rasmi ambayo nitatuma sana kwa uongozi wa Dynamic. Kwanza waweze kufanya mkutano rasmi, mazungumzo rasmi na kocha. Pili, waweze kufanya mzungumzo rasmi, mkutano pamoja na wachezaji. Manake hao watu wawili, wachezaji pamoja na huyu mwalimu kocha, ndo watu ambao wapo mbele sana, huulizwa matokeo na uongozi kuliko mtu wowote.
Ndio.
Sasa hali kama ikishakuwa iko hivyo, hakuna dawa nyingine ya kuweza kuitafutia tofauti na kufanya mkutano mkubwa
Ndio.
na mwalimu pamoja na wachezaji
Zaji kweli.
ili wajue nini tatizo, nini chanzo cha haya matokeo. Basi kuna wachezaji wengine huwa hawafichi, huenda kuna kitu ambacho hivi sasa kimeanza kutoka kwao wachezaji wa moja kupitia mwalimu wao. Huenda kuna watu wachezaji wengine labda yenye mwalimu wao anawafunza anawafanyia, huenda yanawapa yanawadekuraje au kuwakata moyo. Sasa ili tatizo hizo ziishe na kujua ni nini ambacho kiliopo hapa katikati. Pia Burundi Sport ya mwaka jana na huu ipo tofauti. Yenye tulio mwaka jana sio hii. Manake ni uongozi uweze kufanya mazungumzo rasmi, mkutano na wachezaji pamoja na mwalimu wao ili waweze kujua ni nini ambacho hakiendi vizuri ndani ya timu.
Na upande mwingine timu ya Musongati baada ya kumaliza michezo zaidi ya michezo ya mitano hawapati ushindi, lakini siku ya jana waliweza kupata ushindi dhidi ya Atletico New Oil Academy. Tuseme kwamba Musongati walikuwa wanafaa kuishinda timu ya Atletico New Oil.
Sasa ndugu yangu mtangazaji Bosingwa, ukishaona timu yoyote inapewa kadi nyekundu dakika 42 na 3 kabla kipindi cha kwanza kimalizike, wanaweza kukufunga bao moja we ambao umeenea, na wanarudi unasawazisha dakika ambazo isiyotegemewa, wanakupachika na mechi kwisha.
Na wanaongeza.
Tunavyojua soka, uongozi hauwezi ukavumilia kulingana na matokeo ambayo ametoka huko nyuma na kuja kupoteza mechi ile ambayo unacheza na timu ipo nusu alafu inakufunga.
Alafu inakufunga.
Mimi kibinafsi sitokuwa mwamuzi wa kumwamulia kiongozi, lakini nasema kwamba pawe mabadiliko kwanza ya mwalimu. Kama uongozi wa New Oil kabisa una hamu na una kitu gani wanachokitaka katika soka yetu hapa nyumbani mwaka huu, wajaribu nao kubadilisha kocha. Maanake kubadilisha kocha sio makosa, ni vitu vya kawaida. Kocha anatoka katika timu kubwa anaenda katika timu ndogo, maanake kocha ni mzunguko. Hakuna kocha alizaliwa kwamba huyu atakuwa tu hapa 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 hapa, hapana. Timu zingine huwezi kufanya matokeo matatu manne mabaya wakakuacha.
Ndio.
Hususan yale yanauma. Maanake pale kwa kocha mwingine mkubwa ndio nafasi sasa ya kutumia, unapangua hata defender moja unamtoa, unaongeza ushambuliaji. Maanake wale wameshakuwa na nusu, wameshakuwa pengo, hawatapanda, watabidi kutumia ile mtu mmoja mipira ya counter attack, na wakishakuwa wengi huku nyuma na wewe kisukuma, patakuwa zile makufra, patakuwa hatari ya kupata penalty, patakuwa hali ya makosa makosa wanafanya, kwa sababu watakuwa kuna hasira, wapo nusu, watafanya makosa ya sintofahamu.
Kweli.
Manake niseme kwamba mechi kama ile itakuwa itaulizwa kocha,
Kwa hiyo makosa yako katika benchi la ufundi la timu ya Atletico.
benchi la fundi, na kama kuna uwezekano kabisa uongozi wa New Oil ulikuwa mbioni sana kuweza kuangalia namna gani watamaliza ile tatizo, maanake wafanye mabadiliko kwanza ya mwalimu, itakuwa ni bora zaidi, maanake hali kama ile ikiendelea hivyo uje kutane na mlima wa Kilimanjaro itakuwa ni aje? Utakuwa umejizolea, maana utakuta na kitunga cha mabao, maanake unamtegemea umfukuze mtu alishapokea mabao 6 7, haiwezekani, hata 10 haiwezekani, maanake matokeo mawili matatu, alafu sasa ile ndio imekuja kudhihirisha kwamba hapa mwalimu ni Wa kubadilishwa.
Hata 10. Na upande mwingine timu ya Kayanza United iliweza kunyeshewa mvua ya mabao na timu ya Bumamuru.
Sio kusema hicho, ngoja hapo hapo ndugu mtangazaji. Hapo hapo ndugu mtangazaji. Pamoja na mwamko wa hiyo timu Kayanza, tulivyozungumza, nilivyokuambia, lakini wanajua wanakwenda kukutana na mlima wa Kilimanjaro. Hayo nilizungumza na nikasema itakuwa ni kunyeshewa.
Ulisema kweli.
Maanake uzuri ni kwamba Bosingwa hivi sasa umeambatana na mimi, kubaliana na mimi,
Bado sijakubaliana na wewe kwa sababu njia yako wewe huwa ni ya kishirikina na shiriki huwa siamini mimi.
sawa? Utasema hivyo kwa sababu kila mtu ana imani ya kwake.
Yake.
Watu wengi wako na imani tofauti. Kuna mtu hivi sasa uone watu wanaabudu watu wengine, kuna mtu anamwabudu mtu mwingine kama ndio masanamu.
Naona hata Wahindi wanaabudu masanamu.
Ukienda pale Uchina watu wanasherekea mbuzi, siku ya mbuzi, sijui siku ya kuku, siku ya hivi. Vitu vingi sana. Kwa hiyo nisema kwamba mechi ya Kayanza, ndugu yangu, tunapofika nafasi ya kuzungumza timu ya Bumamuru, yani kitu ambacho nitakuomba sana tu tunaiacha tu ni kilalo, tusio tunaizungumzia. Maanake ukitaka siku moja tuweze kuzungumzia timu ya Bumamuru, uchambuzi rasmi tuchukulie wa timu ya Bumamuru, siri na mafanikio ya kuweza kufanya hivi dakika zisizowezekana, mtu anaaibika ni kitu gani? Ndio tutakuwa na nafasi kubwa sana kuchambua Bumamuru.
Ndio.
Lakini nazungumza, narudi kuzungumza, watu wajue kila timu yoyote ambayo itapambana na Bumamuru hivi, nawaambia wajue kwamba tunakwenda jameni, tumeshaambiwa na Msumari wa Moto. Ajimanaro wa Burundi, Msumari wa Moto ameshazungumza kwamba amesema na anarudi kusema na anaendelea kusema na hata acha kusema, tunakwenda kupambana na mlima wa Kilimanjaro, ndio Bumamuru.
Amesema.
Maanake kocha yoyote, kiongozi yoyote anapojua kama anapambana Bumamuru, asitaje hata Bumamuru, awaambie wachezaji wake na mwalimu wake kwamba jameni, mnajua yale ambayo tunasikia katika mtandao, tunakwenda kupambana ule mlima. Jameni, tutafanya nini? Tupande kwa ndege ule mlima, tupande kwa gari ambayo labda haifime, ambayo ingana injini mpya, au tufanye namna gani? Maanake tukipanda na mguu hatumalizi. Ndio Bumamuru hiyo. Matokeo yale hivi sasa mfumo unataka kubadilika. Hivi tutakapoingia retour, Bosingwa, na kuhakikishia, narudia kusema kwa timu yoyote hapa hakuna kufunga goli moja. Hivi tunaweka mfumo wa kwanza mbili mpaka kupanda. Ya kwanza kipindi cha pili, awamu ya pili, retour, ambao watu wengine wanasema Kifaransa phase retour.
Mnajiamini?
Tunaanza ni bao mbili mpaka kupanda, hakuna moja.
Alafu siku ambayo hamtafunga bao moja, hamtafunga bao nyingi,
Nimeshazungumza ndugu yangu, umeniuliza mechi hizi zinabaki zote itakuwa ni aje? Mtafungwa hata mimi nikwambia, ikitokea tentative, ikitokea tunaweza tukagawa moja kulingana na uchovu wa viumbe na uchovu wa mimi anteni.
Ndio.
Lakini hakuna uhakika mtu akunizuia. Nilikwambia hicho. Na kama kuna mtu anaweza kuzuia, awe kwanza mguu. Popote pale ambapo atakuwa ataona cha ntemakuni. Hebu nikupe mfano.
Ndio.
Mfano mmoja wapo ni huu. Hizi ni sigara maalumu kwa niaba ya shughuli.
Sawa.
Watu wanaziona, maanake sio vingine vingine watu wanavuta sijui ma spare match. Mimi sivutaki spare match au bi mayese mayese sijui nini, hapana. Pakti moja aka miti 20. Bei yake ni 50,000.
Sigara aina gani?
Hebu sijui cameraman anaweza anaonyesha vizuri. Maanake hakuna budi hata kutaja jina, watu wataona. Na hizi hazitoki hapa.
Sio bangi hiyo.
Hapana. Hapana, maanake hizi tena sisi hazitengenezwi hapa.
Sasa hiyo sigara unaivuta juu ya kuita viumbe hao.
Viumbe. Viumbe. Viumbe walikataa hivi tu mayesi vya manini vya mikotini sijui nini nini, hapana.
Viumbe vyako walikataa.
Walikataa kabisa. Na ndio siri nyingine nakwambia ukweli ya viumbe vyangu. Waliniambia zaidi ya miaka 40 usiwage hata mchafu hata siku moja.
Usiwe mchafu.
Wala usivage nguo mara mbili. Ambao unaivaa leo tena univaa kesho, hapana, hiyo itawezekana.
Yaani kuvalia suti leo, kuvalia suti leo na kiatu ni viumbe ndio alikwambia.
Na kiatu ni hivyo hivyo. Vyote hivi maana ninatembelea mimi ni mtu ambaye nimepewa kwanza kondisho kwa mkataba wa kwanza ilikuwa msafi. Na hivi uzuri ni kwamba wamefungulia laini nyingine kubwa sana ambayo nimeshukuru sana.
Line ipi?
Karibuni watu ambao wanapenda kuparia vitu vya mameche wa Ulaya, Afrika waje. Wala kubetting.
Unawaita.
Ukiniambia mimi unitembelea mimi nataka mechi fulani ameweka katika internet, nikupe na score inatoka. Njia nimeipata, niko na wiki 2, viumbe nifungulie njia, wamenipa naye.
Kwa hiyo hivi unaanza kula hela za diaspora.
Mfano ni kama mtu yuko anatumia EcoCash. Suko aje EcoCash. Utajitungia tu kuwa aje wa Lumicash bila na wewe kupewa laini.
Hapana.
Manake mpaka upewe laini. Na ndio maana mimi tayari laini nilikuwa niomba, nimeomba zaidi ya miaka 20. Niko na wiki 2 ndio amenipa na amekubalia viumbe. Manake mtu wote mwenye kujiamini kama iko tayari kuweza kubetting yale mamacha ya Ulaya. Lakini kwangu usije na franga 100,000, usije na 50,000 hapana.
Akutafuta. Alafu wewe unasema kwamba watu wa kubeti wakutafute. Alafu ukiwadanganya.
Nimeshakwambia hapa hakuna kudanganya, hii ni media. Ndio yale nilizungumza, ujue kama media inaweza ikateremsha hadhi yako na media ikawa mbioni haraka sana kuweza kupandisha heshima yako. Na sigara kama hizi ni kifaa mojawapo ambacho nakitumia katika hali ya kufuta huku na kule viumbe. Hebu ngoja ni mfano, maanake unaona kunafanya kitu na mfano.
Kwa hiyo
Tizama kisha inavyowaka. Na isha tano harufu unaisikia. Unaona fikiri vile vya harufu vya mtu huko unatumia na unatumia hapo na mtu mwingine kwa mara va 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 oya. Ah, sio hivyo. Hii uko na uwezo wa kuitumia sehemu yoyote ile ambayo unapenda. Na mtu ambaye asikiagi harufu ya sigara vizuri kwake akakwambia guma ngao. Guma guma guma.
Usitoki. Hiyo sio shida.
Usitoke kaka. Hapana. Maana ni kitu checklist. Hautakipata hapo, utaipata wapi?
Ndio.
Nafanya command
Kutoka Dubai.
kutoka Dubai. Hii natuma box mzima.
Kweli.
Box yake iko na 10 ndani. Naweza nikatuma box 2. Pesa zipo za kutuma. Hata 20 natuma ziko.
Wewe ni bosi?
Hapana. Najipenda na alhamdulillah na kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia labidi nitumie.
Ndio.
Maisha ni mafupi bwana. Maisha ni mafupi.
Ndio.
Na kitu nitakuahidi, jaribu tufanye interview nyumbani kwangu na niweze kutembea katika miradi yangu. Niko naifanya. Ili watu, kwa sababu kuna mtu mwingine anapoona mtu anazungumza vitu interview anaweza kumchukulia huyo yasazi. Na sisi mastaa kutakuwa kutukana au fulani amesara, huyu ni mweu, huyu ni tapeli, huyu ni mwongo.
Amesara huyu.
Kawaida. Hiyo ni kawaida. Hata katika mitandao kina jamii ukitizama ma comments za watu wengi wana comment vitu ya Diamond, uko na utamtukana nini au uko naye sawa sawa. Nafasi aliyopo wewe utafika. Lakini utamtukana kwa sababu star ni kazi yake hiyo. Anasifiwa na star anatukana. Kwa hiyo nina kile ambacho Mwenyezi Mungu anijalia, alhamdulillah, shida ya kulala, kula, kusema kwamba nichukue ndege mwenyewe hapa niingie Dubai, niingie nichukue ndege sijafika Dubai.
Unakwenda kabisa. Ushafika Dubai?
South Africa naenda na kutembea narudi. Nichukue ndege hapa niende South Africa, kula maisha life. Nakwenda. Naam.
Upande mwingine tukienda sasa kwenye wiki ya 14 itakuwa imepamba moto, itakuwa imepamba moto. Tuseme kwamba Jumamosi saa 9 kamili kabisa kwenye uwanja wa Mashujaa ambayo ni Intwari, Bujumbura City itakuwa ikipokea timu ya Burundi Sport Dynamic. Tuseme kwamba ni kwamba wiki ya 14 ni kwamba itakuwa Ijumaa mosi timu ya kwenye uwanja wa Intwari timu ya Bujumbura City itakuwa ikipokea timu ya Messager Ngozi. Tuseme kwamba ni ushindi huyo wa Messager Ngozi.
Hapana. Na timu kama hiyo mara nyingi sana.
Viumbe vinakwambiaje? Viumbe vinakwambiaje hiyo mechi?
Hiyo sio mechi ya viumbe. Mechi ya viumbe itakuwa ipo mbele hapo. Ipo mbele hapo yenye mimi nitatoa na naweza nikatoa na mabao hivi sasa. Nione wewe mwenyewe atayaiba yale mabao au kuyafuta. Mwenye kuwa na nguvu ya kuyafuta yale mabao ya viumbe nitasema hapa.
Sawa.
Ndio nimuone. Lakini mechi hiyo haitakuwa kushangaza sana sababu wanapokutana Messager Ngozi pamoja na Bujumbura City, licha kwamba yule Messager wanamfunga Bujumbura City, lakini huwa anafunga kwa shida sana, kwa tabu. Na mpaka miaka iliyopita pita huko pakawa hali za tuma tuma fulani fulani, mechi walikuwa wanazikutana, lakini sema kwamba itakuwa mechi nzuri ya kupendeza. Manake watu wameamka. Umeona kazi nzuri imefanya hapa Messager Ngozi, na pia kazi ya ambao wameanza kuifanya kwenda kuikwamisha timu ya Top Junior wakiwa nyumbani kwao pale. Pia Bujumbura City imeamka.
Itakuwa ni mechi nzuri ya kupendeza.
Ndiyo.
Manake hapo sina comment, sema tu dakika 90 ndio zitakuwa mwamuzi kwa hiyo mechi.
Naam, siku hiyo hiyo ya Ijumaa mosi kwenye uwanja wa Gatwaro Kayanza, timu ya Top Junior itakuwa ikipokea timu ya Musongati. Hii ni mechi kubwa hii.
Ya mechi kubwa. Niseme kwamba ni derby. Ni derby nikimaanisha ni kwamba timu ya Musongati baada ya kufanya vizuri mbele ya New Oil wakiwa nusu, imewapa nguvu sana, imewapa morali mkubwa sana. Na wale pia bado wangali na mwamko, hawajapoteza machi. Sema tu walipata ile pointi moja ambayo imekutanisha pamoja na Bujumbura City, bado wangali na morali.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi nayo pia ambayo tutegemee kitu gani kinaweza katokea hapo, ni kwamba utakuwa ni mpira mzuri wa kufurahisha na itakuwa derby itatizamwa na watu wengi na matokeo yatamtendea haki yule ambaye atakuwa ameamka vizuri siku hiyo.
Hiyo hiyo Ijumamosi kabisa kwenye uwanja wa Umuco, timu ya Olympic Star itakuwa ikipokea timu ya Royal. Hao wanalingana nguvu hao, idha kuna yule ambaye unaona kwamba ataweza kushinda mechi hiyo.
Kwanza niseme kwamba maskini ya Mungu, timu ya Olympic Star mpaka hivi sasa mchezaji wao mkubwa sana Afiza Kizimana, tunavyozungumza na wewe yupo hospitalini, amelazwa.
Anaumwa.
Si kusema ile kuumwa kichwa tu, hapana, amelazwa. Yupo hospitalini, ni pengo atakuwa nayo sana, ni mambo ya malaria pamoja na hali ya kutapika tapika, lakini hisi kwamba Mwenyezi Mungu atamwekea wepesi inshallah.
Anaumwa nini? Ndio.
Ataweza kupona, atakuwa na nguvu, lakini sina uhakika kama atakuwa katika hiyo mechi, manake ni mtu alilazwa kule Muinga.
Ndio.
Baada ya kulazwa ametoka, amejitahidi kucheza mechi, ameteremka likizo kidogo, ameingia amelazwa. Sidhani kama muda ule wa yeye kutoka hospitalini kupanda kuanza mazoezi na mpaka mechi hii na kujapita hata wiki, sina uhakika. Hicho ni kitu kimoja ambacho pengo atakuwa nayo, lakini mchezaji mmoja tu, sio kama ndo anacheza katika uwanja mwenyewe, lakini anaweza kawa ni mgongo sana mkubwa sana wa timu na haiwezi kakataza timu kutokufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Na mechi hata wameifungwa hapo na Flambeau du Centre, ni kwamba yale ambayo tulikuwa tuna wasiwasi kama beki itakuwa iko ya nyanga nyanga ya kwao, beki imekuwa vizuri.
Ndio.
Maana imekuwa ni siku nzuri sana ya mwamko wa ile Flambeau du Centre, ukafanya matokeo mazuri. Na niseme hiyo mechi ya Royal pamoja na Olympic Star pia ni mechi nzuri.
Olympic Stars.
Hakutakuwa mshangaa, atakayefunga hapa hakuna mshangao kabisa. Manake hatujui hivi sasa watu wa Royal na uongozi na wachezaji wanajipangaje kuhusu hiyo mechi, manake hawajafurahisha mashabiki wao, hawajaitendea haki ile province yao, unaona.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa iko mzuri.
Naam, Ijumaa mosi hiyo hiyo kule Rumonge kwenye uwanja wa Igizigiro, timu ya Le Croco itakuwa ikipokea timu ya Flambeau de l'Est. Itakuwa ikipokea timu ya Flambeau du Centre. Ni kwamba Le Croco itakuwa ikipokea timu ya Flambeau du Centre. Tuseme kwamba Flambeau du Centre watakuwa vizuri, watakuwa na pointi zao.
Nyumbani kwao wana bahati ya wao ile club. Nyumbani kwao kabisa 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 kabisa, hawana bahati.
Hizi ni pointi za Flambeau du Centre.
Maanake nyota imeanza kuonekana mzuri baada ya kufukuziwa kwa Kambaranga pamoja na kocha wa magolikipa Hamid Hassan ambaye ameshikilia mkoba pale akifunza timu, amekuja na nyota mzuri na bahati.
Hamidu Hassan.
Na ndio maana niseme kwamba katika usajili Flambeau, ile Flambeau du Centre iko vizuri kulikoni Le Croco. Licha kwamba watakuwa kwa nyumbani kwao. Sina uhakika kama mechi hiyo wanaweza kupata hata pointi moja pale. Na uhakika kwamba itakuwa ni mechi nyingine ya ile inaitwa tutwa tutwa. Manake hali ya ligi na sura ya kuonyesha kama wanaweza kabaki daraja hatujaiona. Hatujaiona. Na niseme kwamba kocha Lobela atakuwa na mtihani mzito sana, sababu huwa anapata chance cha kuingia katika vilabu ambavyo anakisiri kuteremka daraja na anateremka nayo. Lakini lati kama angekuwa anapata vilabu ambavyo viko na usajili mzuri, ni kocha mzuri.
Ni Jumapili kwenye uwanja wa Umuco, timu ya Atletico New Oil Academy itakuwa ikipokea timu ya Vitalo. Huu na nani ambaye unampa ushindi katika mechi?
Hapo mimi nampa ule New Oil kabisa. Na haya matokeo utaniuliza mimi
Nitakuuliza wewe.
kabla ya siku ya Ijumamosi, uniulize na bao nitakwambia. Maana nimeweka kama vile kifungo siri.
Naam, acha tuende kwenye upande mwingine, kwenye uwanja wa Intwari Jumapili saa 9 kamili kabisa timu ya Rukinzo Football Club, lakini hawa ni kwamba hawa wanapokelea Buganda, tuseme kwamba ni Buganda. Rukinzo itakuwa ikipokea timu ya Kayanza United, naye ambaye unampa ushindi?
Da, machi mzuri na baada ya Kayanza United kuweza kujaribu kidogo kutaka kupanda mlima Kilimanjaro, baada ya kutofukanya hata dakika 2 hawajaumaliza hata kuweza kupanda, wakanyeshewa zile mvua ya mabao.
Bao.
Sidhani kama watakubali mbele ya Rukinzo tena.
Kweli.
Mimi nasema kwamba bado bahati naipa timu ya Kayanza United inaweza kafanya vizuri mbele ya Rukinzo. Maanake Rukinzo hatujui natoka wapi naenda wapi, maanake tu unaona tu inabakia Rukinzo tu jina tu.
Lakini ulikuwa ulisema kwamba timu nyingine ambayo ina viumbe wazuri ambayo inaweza pakitoka Bumamuru ni Rukinzo. Leo hivi unaiponda Rukinzo.
Nilizungumza kwa kugawa. Nilizungumza kwa kugawa. Hebu nifuate vizuri. Sikuzungumza kwa kufunga. Nilizungumza kwa kugawa. Manake mtu alikuwa pale ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu sana wa kuweza kufunga poto. Ndio ilikuwa sana experience amezamilie. Na habari zilitoka za ndani ni kwamba panaweza pawa hali ya wao labda kutokuwa kwa hiyo timu anaweza kuwa amejielekeza katika timu nyingine, lakini sina uhakika. Ndio nisema kwamba hawana bahati mbele ya Kayanza kama gisi ninavyoona.
Hawana bahati, hawana bahati mbele ya Kayanza. Jumapili hiyo hiyo katika uwanja wa Urunani, ile timu yako unasema ambayo ni mlima wa Kilimanjaro Bumamuru itakuwa ikipokea timu ya Burundi Sport Dynamic. Burundi Sport Dynamic hawa nafikiri kwamba wanapoteza wengine mchezo.
Acha kwanza nijaribu kutabasamu na kucheka ndugu yangu Bosingwa. Manake nimeshakwambia tunapozungumzia timu ya Bumamuru ni mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Mpaka hivi sasa wanadaiwa. Burundi Sport iko nyanga nyanga hapa. Inatambiwa na timu za ajabu ajabu hapa. Inashindwa kupanda mlima wa Nyamtenderi. Inashindwa kupanda mlima Bugarama. Niambie.
Lakini hiyo mechi hauwezi ukapiga sigara kwanza ukaita viumbe ukanaambia score.
Wanashindwa kupanda mlima wa Nyamtenderi. Una uhakika kweli wataweza mlima Kilimanjaro? Question mark. Jiulize. Nasema kwamba ni kilalo.
Kilalo. Kila ujitombea magoli.
Nafunga. Viumbe tayari wamepa alama kwenye mwili hapa niache. Naam.
Naam, kwenye uwanja wa Ruyigi timu ya Flambeau de l'Est itakuwa ikipokea timu ya Aigle Noir the Fighters, wapiganaji wa Makamba.
Wanakwenda wale, wanaondoka.
Hawa nani ambaye atashinda?
Anakwenda Aigle ndio anafunga.
Kweli.
The Fighters.
The Fighters anapata ushindi.
Anapata ushindi, ameanza kuamka, ameamka. Maana ndio ile nilikwambia zile timu zile sio timu za kuleteletea hivi kama unakuja buri bunge benge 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 bwa ufana tu, hapana. Okopa timu Aigle Noir the Fighters ikiamka. Uwe na mkaga kweli kweli. Ikiamka inaamka ilali. Kama wakukutana katika zile mechi bado wanasinzia. Wamekuja kutana nao wameamka na wale wako nyanga nyanga. Aigle Noir the Fighters iko mbele.
Kwa hiyo tuseme kwamba Aigle Noir haitarudi kupoteza mchezo.
Inaweza ikapoteza.
Wewe umesema ikiamka inaamka.
Inaweza Nasema ikiamka inaamka. Maana kupoteza mchezo mmoja hata kama umeshaamka umedumbukia kwa Big Four na wewe ulikuwa nyuma sana. Tatizo iko wapi? Sidhani hata kama uongozi unaweza kufukuza kocha hatutandikwi 20. Haiwezekani.
Ndio.
Maana wamekuwa na mwamko. Na kwa nyakati hii Aigle Noir kishakuwa iko nyakati mzuri. Ni vigumu sana kufaulu mbele yao.
Tuseme kwamba Aigle Noir wako wamerudia sasa, wamerudisha forme baada ya matokeo mabaya mabaya, lakini hivi unaona kwamba wamerudia kabisa.
Ndio maana nimekuambia wameamka.
Wamerudi.
Wamekuwa wakati mzuri wa kuweza kufurahisha mashabiki wao na wenginepo na uongozi wote pia wa Aigle Noir the Fighters.
Wewe unaona Aigle Noir watafunga ngapi?
Hakuna vitu mabao hapa. Manake chombo sicholala wewe huwezi kujua, sijui kama wanawashia umeme wapi please. Au nyumba sio lala wewe huwezi kujua sehemu gani ambako mvua ikipiga huwa panavuja. Lakini mimi nazungumza kama vile mchambuzi.
Tutizamie kwenye viumbe vyako. Aigle Noir huwa wanatumia wachawi.
Ndugu mtangazaji, swali nzuri sana umeniuliza.
Wana wataalam na wenyewe.
Niseme kwamba timu nzuri ambayo ya kwanza hapa huwa mimi naijua kama Mara nyingi sana wewe unafanya dua kama vile kichinjo, kuitisha watoto yatima, kuwapa wali, mchele, wanajaribu kuisomea. Manake ni timu ya Aigle Noir Fighters. Manake nikizungumza hivyo, samahani kidogo, samahani kidogo, hapana.
Kwa hiyo wanashiriki.
Manake ukifanya hivyo panakuwa pako shirki na sadaka fulani unafanya.
Kwa hiyo wenyewe hawaendi kishirikina, wanaenda kimambo ya Mungu.
Nikizungumza kwamba uongozi wa Aigle Noir Fighters, Mheshimiwa Honorable Reverien Ndikuriyo, manake kuna watu wengi sana kizunguka mtaani wananiuliza sana. Wewe ukifika wanakuuliza maswali ya Aigle Noir Fighters, unashindwa kuongea, unaogopa honorable nini?
Unakwepa. Unaokopa.
Nikasema hapana, mwanadamu wote anabidi kupewa heshima kama kiongozi, lakini haokopwi. Anayeokopwa ni Mwenyezi Mungu aliyetumba sisi wote.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kitabu, dini zote zinakubali kwamba tuheshimu viongozi, na ndio maana nimezungumza kwamba uongozi wa Aigle Noir Fighters ni uongozi mojawapo ambao mimi najua kwamba unaweza kuwa unaelekeza sana mambo yao sana katika maombi.
Ndio. Ndio, kuliko kuenda kishiriki.
Na sasa wewe ukizungumza hiyo, hapana, nifuate,
Yeah, kuliko kwenda kishiriki, kuna maombi na kufanya ushirikina kama kisi wewe unafanya, unairogea timu ya
sawa, nifuate tayari, fuata yale ambayo ninayozungumza mimi. Maanake ukitaka mpaka mimi niconfirme, maombi ipo aina nyingi sana. Kuna mtu anatumikisha wa pastor, wanafanya priere za aina fulani,
Lakini kuna priere za kishirikina.
yawezekana, lakini mimi nazungumza kwamba hapana, sijakubali wala sijasema kama Aigle Noir inakwenda katika mambo ya kishirikina, hapana.
Kwa hiyo Aigle Noir wanafanya priere za kishirikina.
Kwanza nimezungumza kwamba uongozi wa Aigle Noir Fighters ni uongozi mmojawapo unakabidhi vitu vyao na unaelekeza sana katika maombi. Nikizungumza maombi ni kama wanamwachia tu Mwenyezi Mungu,
Shirki hawamo kwenye shirki. Hawamo.
wanamwachia Mwenyezi Mungu bila kupita katika njia zingine zingine.
Kwa hiyo tumeelewa kwamba wenyewe kishiriki hawamo. Haya, twende tuseme kwamba timu ya kwanza, timu ambayo inachukua nafasi ya kwanza ni timu ya Bumamuru ambaye Msumari wa Moto anasema kwamba huu ni mlima wa Kilimanjaro, na ni kweli
Naam, hakuna vya kutaja Bumamuru.
ukitizama matokeo ya Bumamuru kwa kweli ni vigumu sana kuisimamisha timu ya Bumamuru.
Naam.
Inachukua nafasi ya kwanza na pointi 32, nafasi ya pili ni Musongati inachukua nafasi ya pili, Musongati inachukua nafasi ya pili na pointi 23, Flambeau du Centre nafasi ya tatu na pointi 22, nafasi ya nne ni Messager Ngozi, yao wamepanda wakiwa na pointi 20, Atletico New Academy ikichukua nafasi ya sita na pointi 19, nafasi ya saba Top Junior wakiwa na pointi 19, Dynamic wakichukua nafasi ya nane na pointi 18, nafasi ya tisa Vitalo wakichukua wakiwa na pointi 18, nafasi ya 10 Rukinzo Football Club wakiwa na pointi 16, Bujumbura City nafasi ya 11 wakiwa na pointi 15, nafasi ya 12 Olympic Star wakiwa na pointi na wenyewe 15, nafasi ya 13 ni Flambeau de l'Est wakiwa na pointi 14, nafasi ya 14 Royal Football Club wakiwa na pointi 13, nafasi ya 15 ni Kayanza United wakiwa na pointi 10 tu, pamoja na nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi ya 16 Le Croco ya Rumonge wakiwa na pointi zisizozidi pointi 5. Unaona kwamba tuseme kwamba hizi timu ambazo unaziona Royal na Kayanza United na Le Croco, kuna uwezekano wa kubaki daraja la kwanza.
Uwezekano upo, hususani timu ambayo inaweza kabaki daraja la kwanza ni timu mbili, ikiwemo Kayanza pamoja na Royal zinaweza kabaki daraja la kwanza.
Alafu timu
Waliopo mbele yao hapo watasindikiza ile Le Croco. Le Croco haiwezi kabaki. Na niseme kwamba hayo matokeo ya hao wote kisha umetaja kisha wamefuatana hivyo, wiki hii ambayo tunamaliza na wiki ambayo tutakayoingia watabaki hivyo hivyo. Kwa sababu katika mahesabu hivi sasa viumbe vimeniambia kwamba Kayanza na lala pamoja na ile Royal inatandikwa tena. Tayari viumbe vimeniambia watabaki zile nafasi.
Yani Royal
Inakutana na Olympic Star, wanalala wanapigwa. Vyumba ameshatoa Inafungwa.
Royal inafunga na Olympic Star.
Ndio pale nimekuambia kwamba wote watatu hivyo watabaki hivyo hivyo katika wiki ya 14.
Yaani msimamo wa ligi utabaki hivi hivi.
Wao watatu kiswa watabaki hivyo hivyo.
Watabaki kwenye nafasi za mwisho hivi.
Hizo hivyo hivyo. Wewe umesema kwamba mmoja anafuata hapo, mwingine hapo, mwingine hapo. Watabaki hivyo hivyo. Viumbe mshaniambia. Naam.
Naam, Msumari wa Moto, neno kama la mwisho na pia kama shukrani kwa hasa hasa wale ambao kuna kufuatilia kupitia Indundi TV.
Cha kwanza ambacho naweza nikasema kwa wale wote ambao labda wananifuata na wananisikiliza, hususan watu wote waliopo ndani ya soka, manake interview na uchambuzi huu tunafanyia katika sekta yetu ya soka sport.
Ndiyo.
Cha kwanza naweza nikawatoa dugudugu yale ambayo mtu anayafikiria Msumari akifika hapa Jimanaro wa Burundi akizungumza, huenda ni ya usazi au kusema sema tu, ayaondoe katika fikra zake. Hicho ni kitu kimoja. Maanake mtu unaweza kaongea kitu ukamlave cerveau. Cha pili, watu wasijifiche. Ukificha ugonjwa unaoumwa wewe mbele ya mganga, hatima yake ni kuondoka, ni kufa. Magonjwa yao yapo, tatizo yapo ndani ya vilabu vyao, wanitafute wanifikishie mimi niyatatue.
Ndio.
Hicho ni kitu kimoja. Na kwa kumalizia, naweza nikasema kitu kimoja, siri kubwa sana ambacho hivi sasa naiweka wazi. Mfumo wa siku hizi wa viumbe sio ule mpaka mchezaji akuone, chukua hicho mchezaji, nenda utumbukize hivi, nenda uchane itapi hivi, nenda ufanye hivi. Mchezaji ana haja ya kuniona mimi. Wewe kiongozi ukishanitembelea mimi, ukinipa kile kitu ambacho nimekitaka na tukifanya mkataba mimi na wewe, mimi nikuambia nenda vaa koti, vimeisha, machi imeisha. Mchezaji hataniona. Hakuna vitu uchukue mchezaji, chukua hivi, chukua hivi, hapana. Mchezaji atanitafuta, yuko na shida zake binafsi. Nitoke wa kwanza, mfungaji bora. Nipate usajili wa nje, nifanye mkataba na mimi kwa kalamu nyekundu. Basi. Lakini yale mambo ya kutumikia labda kutengeneza mambo ya ushindi wa timu, anione, sijui anakuja mlokale, ameleta hivi, sijui chukua hivi. Hapana, huu mfumo hamna. Bilisha. Hivi kuna miaka.
Huu ndio Hiyo ndio uchawi wazungu wanatumia.
Hivi mimi natumikishwa na viumbe vina komande. Natoa viumbe vinatoka hapa vinaenda kukontrole macha Uingereza.
Ah, kweli?
Eh bwana, wewe tulikuwa tuko na wewe. Machi imepigwa Italy. Ya Juventus na timu gani ile? Kidogo imetoka hapa. Niliambiwa watu namna gani? Kuna mtu ameniletea $200 ampalie match. Nimwambia Juve nafunga bao 2. Wewe unavijua tunaongoza vya kufichana bwana. Hakuna vitu ya kwenda gauche à droite hapa. Nilimwambia na komanda viumbe vyangu viko kule vinaondoka.
Ndio.
Bao ni 2-0.
Ni hivyo hivyo.
Hivyo. Si ndio kisiritoka. Watu wanavijua.
Jamaa alichukulia mamilioni.
Achukua franga. Chukua franga nyingi. Sio hapa watu wasifikie kwamba ni mtu hapa yuko nyanga nyanga. Hapa gani atakupa 200,000 hapa,
$200.
Dola 200 hapa. Lakini kama ukimtafuta mtu katika hali ya kutaka kuokoka kutoka mwa ile hali ngumu ambayo uko ndani, kila kitu kinawezekana. Mwenyezi Mungu aliwapa watu pouvoir, uwezo wa aina tofauti kila mtu, na ndio vipaji akavigawa tofauti. Kila mwanadamu ana kipaji chake Mwenyezi Mungu aliweza kumkabidhi. Kwa hiyo wasiokope. Nipo kwa niaba ya kupokea watu. Ofisi yangu ni namba zangu. Sio kama utaingia ofisi yangu unakuta pako makaratasi na maivi na maivi, hapana. Au kutoka kompyuta iko pale, hapana.
Ndio.
Ofisi yangu ni namba zangu. Atakayetaja namba zangu basi atazitafuta. Mimi ni maarufu, ni star. Uwezi kutafuta namba zangu masaa 3 hujazipata. Kwa hiyo anitafute ili niweze kumalizia tatizo lake ambaye kuna nalo. Maana kama alikuwa na wasiwasi, nikimuita Msumari wa moto sasa atakuja kwa Joere, wa Joere atasema sisi tunaingega mshiriki. Hapana, ni viumbe hewa. Naam, upepo.
Hewa. Viumbe hao.
Upepo kwa upepo.
Hawaonekani.
Nikwambie kitu. Wiki ya mwisho kumalizia fazale. Pako moja moja sasa itachezwa hapa Pressery, hapa Mwanamfalme. Stade Noir imeshakuwa hivyo ndio tena jina la mpya.
Mashujaa hiyo.
Nataka niambie watu kama mechi ambayo itamalizika hapa, nataka ninyeshe mvua, itanyesha mstadi tu.
Utanyesha mvua inanyesha mstari.
Nataka nipigishe mvua ya kunyesha tu mstadi tu.
Kweli?
Nitakomanda viumbe, wameniambia tayari.
Mechi gani hiyo?
Sio mechi gani, nakwambia tukitaka kufikia katika hali ya kumaliza, mechi itakuwa ya mwisho.
Mechi katika hali ya kumaliza ligi.
Sikiliza, katika hali ya kumalizia hii fazale.
Kuna mvua hapa hapa kwenye uwanja wa
Hivyo tayari system imetoka, nimeambiwa na viumbe.
Alafu kama hayo hayawi.
Sikiliza bwana, acha kama hayawi. Nazungumza hivi, mtu akitaka sasa kubali kama ninayozungumza sio bangi, mimi sivutaki bangi, sinywi pombe. Mimi ni mtu ambao wa swala. Na mtu akitaka asikie kwamba
Wewe unasali lakini unatumikisha shirki.
vipindi vitano. Hayo ni ya kwako.
Shida kubwa lakini unatumikisha shirki. Mungu hapendi hivyo.
Hayo ni mambo mengine, hayo ni mambo mengine. Mwenyezi Mungu kwa nini anampa mtu ambaye anajua ni mwizi ni tajiri? Na anayekwenda msikitini saa zozote zile, hata kanzu ya kuvaa mzuri hana. Acha siri ya Mungu. Acha Mungu afanye makubwa yake katika sisi wanadamu.
Kwa hiyo Tutegemee mvua sasa.
Fanyia kwako yote swali.
Nasema kwamba sikiliza, narudia. Mtu wowote ambaye labda maneno yangu mimi anachukulia kama ni kuongea, na mwahidi mechi itapigwa hapa ya mwisho. Kuna miujiza nataka nitoe ambayo itakuwa ni miujiza ya kunyesha mvua uwanjani tu. Stade Intwari.
Tu pekee tu.
Pekee. Maana ukitoka nje ukuti mvua.
Ukisema uongo watu watakudiscuss.
Sisemi kama acha vitu kuzungumza, kwambia bwana. Nimeshakwambia hivyo bwana. Wewe mara ngapi nakuapia vitu hapo unaviona? Au unataka acha basi hicho. Kama sinyeshi mvua unataka niambie, chagua kimoja sasa. Nisukume mbuzi ionekane uwanjani.
Hapana, acha hivyo.
Ah.
Unaweza ukafanya hivyo.
Ah. Chagua kimoja wewe chenye utataka. Siku ya mechi inachezwa uwanjani pale. Siku ya kumalizia pale.
Bana cameraman nichagulie.
Chagua.
Chagua. Adija mchagulie.
Watu mpira uko unachezeka kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza.
Anyesheshe mvua, anyesheshe mvua au mbuzi ingie uwanjani.
Kipindi cha kwanza watu wanashangaa mbuzi iko uwanjani.
Mbuzi ingie uwanjani.
Mpira kwanza unasimama.
Anataka mbuzi ingie uwanjani.
Anataka mbuzi. Basi anakwenda kuongea na viumbe. Watasukuma hiyo hali.
Yaani ya mvua tayari imekwisha. Kwa hiyo ye
Ah, wewe si umeshachagua. Mimi nilikuwa nimekuambia. Ndio ilikuwa imeshatoka hivi sasa hapa. Lakini nimesema kati ya mvua na kuingiza mbuzi
Acha tufanye ya mvua. Tufanye ya mvua. Bi maana mbuzi hakuna peta pita pale kwenye uwanja wa Intwari.
unapoteza viumbe, uko unachanganya viumbe.
Eh?
Uko unachanganya viumbe.
Wewe chagua basi wewe.
Mimi nikuchagulie? Wewe umechagua mbuzi.
Mvua, mvua, acha mvua.
Acha mbuzi ingie uwanjani.
Sawa.
Refa hawezi kusimamisha macho, watu wachezaji kwanza watu wafukuze. Maana kila mtu ambaye haamini yale mambo, siku lake kile kitu anasema kwamba kumbe yale msumari wa moto na ule ni très puissant, maana ni mtu ambaye kuna puissance moja ya hatari sana. Maana siongeni vitu hivi vya kuongea ongea tu, hapana. Hii ni power.
Kweli.
Ili puissance iko très dangereux.
Kweli.
Maana kuna mtu mwingine anaweza kuona msumari kwa anajipitia tu mgari yake yule pale tu. Mimi ni mtu ambaye napenda muziki sana.
Mziki.
Muziki Muziki sana.
Unakula mziki mkubwa sana.
Mimi maisha yangu watu wote wanajua kwamba akisikia tu gari apita msumari yule. Mimi ni mtu ambaye napenda nafsi yangu kuitulia sana, kuifurahisha.
Na acha nikushukuru Msumari wa Moto.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana maana kipindi kimeenda vizuri, sehemu nzuri arena.
Kwa hiyo tunategemea mvua au mbuzi hiyo siku.
Itakuwa ni mbuzi. Itasukuma mbuzi.
Naam. Naam. Naam, ngira mumvizi bitari bike, uyu ni Msumari wa Moto, umwe mu bantu avuga yuko ashobora kuba akorera uno mugwi ibintazi, akorera ibintazi umugwi wa Bumamuru, ariko nta vyemezo tubifitiye, nuko wewe abivuga. Mugabo rero ubabajije abarongozi ba Bumamuru nabo nyene bakubwiye ati ivyo ntitubizi, ntitubikoresha. Mugabo sinzi rero, sinoca mvuga yuko ngo ndavyemeze yuko babikoresha. Mugabo rero wumvise Msumari wa Moto wewe avuga yuko niwe ari umuganga w'umugwi wa Bumamuru. Reka rero ndabashimira mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaga ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Hasta la vista.